Karibu tena katika Eki TV. Leo tunaenda kuangalia namna ya kuchat na mtu kwa siri, yani namba yoyote ile au mtu yoyote ambaye unataka chat naye kwa siri, hata awe ni mtu aina gani, akikuomba simu yako basi asiweze kuona SMS ulizochat na yule mtu wala kuona picha ulizotumiwa na mtu huyo. Na tunaenda kuangazia WhatsApp. Tunavyojua mawasiliano ya mtu inakuwa ni siri yake yeye na huyo mtu anayechati naye. Labda kama unavyoweza kuona, unaweza kuchat na mtu na picha zikabaki pale. Sasa mtu akikuomba simu moja kwa moja akakimbilia kutazama picha zako ulizotumiwa na huyo mtu au chatting zako, SMS zako au hata video. Hii kitu inakuwa inakera. Hivyo basi Eki TV imeona kuletee namna nzuri ya kuchati na mtu bila ya kuonekana. Hata ukimpa mtu simu hawezi akajua namba uliyochat nayo wala mtu uliyochat naye wala kitu ulichozungumza naye. Basi tuende moja kwa moja, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa, ni kusii uweze kusubscribe katika chaneli hii pendwa ya Eki TV, na utakuwa unapata taarifa na video mbalimbali nzuri zinazohusu teknolojia kwa lugha yako pendwa ya Kiswahili. Hatua ya kwanza kabisa unatakiwa download application ya WhatsApp, lakini sio WhatsApp ya kawaida. Unatakiwa download application ya GB WhatsApp. Play Store haipo, wameifuta na wameifungia. Hivyo nitakuwekea link itakayokupeleka katika namna itakayokupeleka moja kwa moja katika WhatsApp ninayozungumzia na utaweza kuidownload. Ukiangalia papo kwenye description utaona nimekuwekea link ya kudownload GB WhatsApp. Na ukisha download kwenye simu yako utatakiwa uinstall, yani uisakinishe. Then ukisha install kwenye simu yako basi utatakiwa uibonyeze kuifungua. Utabonyeza palipoandikwa open. Kama unavyoona ya kwangu imefunguka, na hapo kwenye screen yangu unaona ninakuwa na chat na watu wengi na baadhi ya message hazijafunguliwa japo zimeshafika. Na kwa sasa hivi tunataka chat na Eki TV. Nitamwandikia neno moja fupi, habari Mr. Eki TV. Eki TV. Baada ya kumwandikia neno hili, unavyozidi kuiona hapo, nikishamwandikia habari Mr. Eki TV kama unavyoona, nitaisend. Unaona, nahisi umeona nimeisend na imeenda, imetuwekea tiki. Je, Mr. Eki TV akishairuhusu kwake, akiopen kwake, yani ikishamfikia, basi itaweka tiki mbili za blue kwamba message yangu imemfikia Mr. Eki TV. Tusubiri tuone kama itamfikia kweli au ni uongo. Basi tutabidi turudi sasa nyuma kwenye homepage, na hisi unaona zimeweka tiki mbili kwa zimeshamfikia Mr. Eki TV, japo bado hajafungua. Akifungua zitakuwa na tiki ya blue, tutakuja tuone huko mbele. Basi tusipoteze muda, tuende moja kwa moja katika settings za muhimu za kufanya katika WhatsApp yako ya GB WhatsApp. Najua hizi taarifa ni za kwangu binafsi ambazo sikutakiwa nikuoneshe, lakini haina shida. Mimi sio lengo, lengo kubwa ni kukuelekeza. Basi tuje hapa moja kwa moja, utakuja kwenye hivi vidoti vitatu upande wa kulia mwa simu yako. Hivyo vidoti vitatu nitakuwekea mshale unaoona unaokuonyesha kwamba ni hivi hapa. Utakuja nafasi ya pili, utaanza sema leo tulikuwa share GB WhatsApp, achana nayo. Kisha utakuja palipoandikwa GB setting. Na hizi unavyoona hapo imeandikwa privacy and security. Utabonyeza, utakuja hapa hivi palipoandikwa security, yani utascroll mpaka chini kabisa, utakuta sehemu imeandikwa security, imeandikwa WhatsApp security. Itakudai wewe uweke password yako. Ukiweka password utategemea na umeweka password au fingerprint. Weka pin au pattern, utachagua wewe mwenyewe. Kwangu mimi nitachagua kuweka pin, kisha nitabonyeza set password. Baada ya hapo nitashuka chini ya neno pin, nitashuka chini yake kidogo, imeandikwa change password Au change pattern, na utaweka question recovery question. Utabidi uchague change password. Imekuwekea sasa ili ujaze pini ambazo zitakuwa zinafunga hilo eneo. Nitabonyeza 2580. Imesha jiseti password. Hivyo sasa nitarudi nyuma kabisa mpaka home page. WhatsApp yako itajirestart upya ili iweze kusave setting ambazo umezifanya. Tayari WhatsApp yetu imeshajirestore na mpaka hapo imesha seti ile setting ambayo tumefanya ya password imeshajisave. Utakuja hapa palipoandikwa WhatsApp kwenye simu yako utaibonyeza. Unaona, unavyoona hapo inadai nijaze password au pin. Kwa kuwa mimi nimechagua pin, nitabonyeza pin hapo. Nitachagua tena kuweka pin. Nitaweka ile ambayo nilikuwa nimeweka, japo una uwezo wa kubadilisha ukaweka pin nyingine tofauti. Kisha sasa hivi nikibonyeza itanitakiwa nijaze pin ili iweze kufunguka. Na hisi unaona imefunguka. Sasa unaweza ukarudi saa nyuma, imesha save. Unashikilia mtu unayetaka kumweka private, kisha utabonyeza hivi vitufe vitatu, hizo doti tatu, alafu utashuka chini kabisa palipoandikwa hide chat, utaihide. Utabonyeza password zako kuruhusu kujificha. Na ukiangalia hapa kwenye screen yetu Mr. Eki TV hayupo. Sasa tulimtumia Mr. Eki TV message na atakuwa ametujibu, lakini hapa hivi juu unavyoona zimebaki tu kuwa message mbili ambazo unaziona kwamba hii hapa na hii hapa. Sasa tunakuja unabonyeza ili upate message za Eki TV, utabonyeza palipoandikwa WhatsApp, utajaza password zako ulizokuwa umejaza pin zile, itafunguka. Unaona hapo Mr. Eki TV ametujibu. Kuna message moja kutoka kwa Mr. Eki TV amejibu njema, na ninaweza nikachat naye tu, mishe zinaendaje? Kama unavyoona mishe zinaendaje, nikachat na Mr. Eki TV kama unavyoona. Nitasubiri Mr. Eki TV apokee, na kweli ameshaisoma na ataweza kajibu fresh tu. Akijibu utaona message yako hapo. Pia Mr. Eki TV anaweza kanitumia picha. Chochote kile anaweza katuma. Labda anaweza kanitumia hiyo hapo picha ya kamera kama unavyoiona. Nasi umeona picha ametuma, na hiyo hapo ni picha ya kamera, na nikamjibu kwa chochote kile ambacho nitajisikia kumjibu. Ehe. Na nikitoka hapo, nikishatoka hapo hivi, unaona chatting za Mr. Eki TV hazionekani wala haitumi notification kwamba kuna message kutoka kwa Mr. Eki TV. Na ni hivyo rahisi tu, lakini pia password unaweza ukabadilisha. Kama ile ya kwanza imejulikana na mtu, unaweza ukabadilisha ukabonyeza palipoandikwa WhatsApp, ukajaza password zako za zamani, kisha utabonyeza alama ya funguo, utachange pattern au fingerprint unayotaka, utajaza alafu utachange. Na ni hivyo tu. Basi nikusii uweze kusubscribe, na kama umependa hii video hii basi share kwa watu wengine na wenyewe waweze kupata maujanja kama haya. Asante sana kwa muda wako. Karibu kwa video nyingine inayokuja.